Nilikuwa nikijishughulisha na ukulima mdogo ni kwa muda sasa kama miaka 4, lakini hapo baadaye nimejikita zaidi na uzalishaji wa mbolea za asili ambazo bado naendelea kufanya ubunifu zaidi mpaka hivi sasa hapa tulipo. Na katika bidhaa hizo ambazo tunazotengeneza ni kama hizi ambazo tunaziona hapa mbele yetu. Zinatumia malighafi za asili na zinafaa kwa mazao ya aina zote katika hatua yoyote ya ukuaji wa mmea, zinaweza zikatumika na zikaleta manufaa. Miongoni mwa matilo ambazo tunazozitumia kuandaa hizo mbolea ni kama hizi hapa tulizo nazo hapo mezani. Hapa ina mwani wa baharini, lakini pia tuna mti wa mlonge. Kwa wale ambao wanaofahamu mti wa mlonge ndio hapa. Huu ni mti wa mlonge ambao umekuwa na virutubisho vingi sana ambavyo vinafaa kwa mimea yetu, hasa ukizingatia kwamba huu ni mmea tiba. Katika malighafi hizi ambazo tunazozitumia wakati wa uandaji wa mbolea, kabla hatujafanya chochote, tunapokuwa na hivi vifaa ambavyo tunavyo hapa, mlonge, mwani, tutahitajika pia kutumia maji kidogo, lakini tutatumia na hii molasses. Hii molasses inatusaidia kuharakisha zoezi la kuchakata mbolea yetu ili kusudi iweze kuachilia virutubisho vinavyohitajika, ili kusudi mbolea yako iweze kuwa bora na iweze kukupa manufaa katika mimea yako. Kwa hiyo tunachakata material zetu hizi, tunaziandaa, tutaingiza kwenye chombo ambacho ndo maalum kwa ajili ya kusindikia hiyo mbolea. Unaweza ukazibonda bonda au ukakatakata kwa vipande vidogo vidogo, ukaingiza kwenye chombo chako, kama ni ndoo, kama ni diaba, chochote kile ambacho utakiona wewe kwamba kinafaa. Kwa hiyo utaweka humo, utaweka na maji kwa kiwango ambacho unachikadiria kulingana na wewe ulivyobuni kwamba unahitaji kiwango gani, mbolea ina uwezo kiasi gani. Utaongeza na molasses. Baada ya hapo utaipa muda ili iweze kuvunda. Ikishakuwa imeshavunda, tutalazimika sasa kuchuja, kuondoa mabaki mabaki yale ambayo hatutayatumia, na tutapata kimiminika ambacho mfano wake ni kama huu. Baada ya kuchuja tunapata bidhaa kama hii. Ukishakuwa umechuja kama hivyo, na maana mbolea yako hapo tayari iko tayari kwa matumizi. Unaweza kutumia kwa mazao ambayo umeandaa kuanzia kwenye kitalu mpaka mavuno. Kwa hiyo hii ndio sehemu ya kwanza. Lakini kabla ya hapo nilikuwa nikitumia samadi za wanyama ambazo na zenyewe nilikuwa nikiziandaa kwa mfumo kama huo ambao nimeuelekeza hapo. Yenyewe kwa chupa ambazo nilikuwa nimezitengeneza kwa wakati huo nilizobaki nazo za kumbukumbu ni hizi hapa. Hii ni mbolea itokanayo na samadi za wanyama. Lakini hapa tuliongeza ubunifu kidogo. Hatukutumia samadi ya mnyama mmoja. Tuweza kutumia samadi ya kuku, samadi ya ng'ombe na samadi ya mbuzi. Hizo zilivovundikwa tukapata bidhaa hii hapa ambayo na yenyewe ilifanya vizuri sana. Isipokuwa kwa sasa imejikita kwa mimea zaidi. Kwa hiyo hii ndio sehemu kwa ufupi ambayo tunaweza kuandaa mbolea yetu ya asili isiyokuwa na kemikali yoyote.
Sawa. Kwa hiyo hiyo ndo unayo aina hiyo tu ya mbolea, si ndio?
Mbolea niliyokuwa nayo hapa kwa sasa, kuna mbolea aina kama tatu hapa. Lakini ninayoitumia zaidi sasa hivi ni ile ambayo inatumia mlonge na mwani. Ndio maana naitumia zaidi kutokana na sifa za malighafi hizi ndio nimeichagua. Ingawa naweza kutengeneza mbolea za aina mbalimbali. Mfano hapa tuna mbolea ya samadi. Hii hapa imechakatwa samadi, imeshakuwa tayari hapa. Lakini pia tuna mbolea ya inayounganisha mlonge na mwani, ndio hii hapa, pamoja na hii. Hizi zinatumia mlonge na mwani, ndio ambazo naendelea nazo sasa hivi. Lakini pia kuna kifungashio hiki hapa ya ujazo wa lita 5, mlonge na mwani pia. Tukiachana na hizi, kuna bidhaa nyingine hapa ambayo bado ipo kwenye mchakato. Kuna hii hapa, hii inatokana na mbegu za parachichi pamoja na maganda ya parachichi. Lengo la kufanya hivi ni kuhakikisha kwamba tunapata virutubisho vya msingi ambavyo vinahitajika kwenye mmea ili kusudi viweze kusaidia mmea wetu uwe na afya zaidi, na kwa upande mwingine kupunguza mashambulizi ya wadudu kwa sehemu ya mwanzo kabla ya maambukizi. Kwa hivyo nimezichagua malighafi hizi baada ya kuzifanyia majaribio na kuziona zina mafanikio makubwa. Mbali na hapo, hatuishii tu hapo. Hii mbolea ni kwa mfano kama hii ambayo natumia mlonge na mwani, ninaendelea kuitumia kwa sababu nimeweza kuipitisha katika mikoa mbalimbali kwa wakulima wadogo na wakubwa. Kwa hiyo tumefanyia majaribio na imeonyesha mafanikio makubwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi bado ninatumia hizi mlonge na mwani ndio nazitumia zaidi.
Tuambie hiyo mlonge na mwani ina manufaa gani mazuri kushinda mbolea zingine za asili, kwa sababu umesema hiyo ndio unayoipendelea kwa sasa.
Mbolea ya mwani na mlonge naipendelea zaidi kwa sababu tukianza na mwani, mwani wenyewe ni tajiri katika virutubisho vile vya virutubisho vidogo vidogo. Kwa mfano kuna magnesium, zinki, kopa, manganesi na vinginevyo ambavyo vinahitajika kwenye mmea ambavyo vyote unavipata katika mwani. Hali kadhalika kwa upande wa mlonge nimeupendelea zaidi mlonge kwa sababu mlonge kwanza ni mmea tiba. Kuna baadhi ya vidudu vidogo vidogo inavizuia au inaviondoa kabisa huu mlonge, ndio maana napenda kuutumia. Lakini pia mlonge tuna kiwango cha nitrojeni humu kipo ambacho kinatoshelezwa kwa mmea kwa njia za asili inajitosheleza, lakini huku pia tuna amino acid zipo. Kwa hiyo faida ambazo naziona mimi kwa kutumia malighafi hizi mbili kwa pamoja, kwanza mmea wako hauchakai haraka, lakini pia unakuwa na viwango vikubwa vya uzalishaji. Mfano katika swala la uchocheaji wa maua, kuna virutubisho kama zinki, boroni, calcium zinakuwepo. Kwa hiyo hivi vyote vinahusika katika uchavushaji wa maua kwa wingi. Kwa hiyo unapotumia bidhaa hii utakuwa na uhakika kupata maua mengi tena yasiyodondoka, kwa sababu wakulima wengi kwa mfano kama wanyanya wanabahatika kuyapata maua, lakini kwa bahati mbaya yanadondoka. Ingawa kuna sababu nyingi za kudondoka, lakini kikubwa ni lishe. Sasa hivyo vitu ambavyo vinasaidia kwamba mmea uchavushe maua mengi lakini pia asidondoke, mlonge na mwani vinahusika kwa sehemu kubwa sana. Kwa hiyo hii ni moja kati ya sababu ambazo zimenifanya mimi nichague malighafi hizi ambazo nimeziona zina matokeo makubwa zaidi.
Asante. Tuambie soko lako kubwa liko wapi?
Soko langu kubwa kwa sasa bado niko kwa wakulima wadogo wadogo ambao wanapenda kuzalisha kiasili, kwa sababu matumizi ya mbolea hii pia yanasaidia kuondoa mabaki sumu. Yaani kwa sababu kawaida mimea yetu kwa sasa hivi mashambulizi na magonjwa yamekuwa ni mengi ya wadudu. Kwa hiyo anapotumia zile dawa za kemikali ili kusterilize, anapotumia mbolea hii ya kwangu ya mlonge na mwani ataondoa mabaki sumu. Kwa hiyo kwa asilimia zaidi ya 50 tutakuwa tumeondoa mabaki sumu. Kwa hiyo bado tunamlisha mlaji katika hali ya usalama zaidi.
Na tuambie hizo zimeandikwa Supernature, ndio jina la kampuni yako au una jina ambalo?
Hii Supernature ni jina tu ambalo mimi nimelichagua, ndo brand name ambayo nimeichagua, ambayo ndo bado naipambania mpaka kufikia, kwa sababu sasa hivi bado niko katika viwango vidogo vya uzalishaji, lakini nitaipambania ije ifikie viwango vya juu, tufike katika soko kuu, ili kusudi kuhakikisha kwamba hii bidhaa ya Supernature inamfikia kila mkulima na aweze kunufaika. Jambo lingine kuhusiana na sifa ya hii mbolea ya Supernature ni kwamba inasaidia kupunguza mizigo. Inasaidia kupunguza, unakuta mkulima ukienda kwenye store yake unakuta na machupa mengi na maviroba mengi. Kwa hiyo hii inaweza kawa inaleta tija kwa mkulima kwa sababu itampunguzia gharama za uzalishaji. Ina support sehemu nyingi, kwa hiyo anaweza kanatumia mbolea zake za chenga chenga kama sio mdau wa kilimo cha asili. Anaweza akatumia mbolea zake nyingine, lakini wakati anaendelea kutumia atakuwa akitumia sambamba na hii kusudi aweze kuondoa yale mabaki kutoka yaliyotumika kutengenezea hizo mbolea.
Kwa hiyo kwa maana hiyo usiseme kwamba hizo mbolea ni mbaya, ila namuongezea mkulima mbinu zaidi ya kumsaidia wakati mpaka kufikia kuvuna mazao yake.
Tuambie kwa ekari moja unaweza kutumia mbolea hiyo kiasi gani?
Ekari moja kwa mazao yako unaweza kutumia, kama unataka kufanya kutumia kwa mara moja, hii lita moja inaweza kwenda kwa ekari mbili kwa wakati mmoja mpaka ekari nne kulingana na ukubwa wa zao. Kwa sababu zao likiwa dogo utatumia kiasi kidogo, na kwa sababu unarukaruka haupulizii kwenye udongo wote, unapuliza ni shina na udongo.
Tuambie ni mazao gani hasa yanastawi kwa kutumia hiyo mbolea ya asili?
Mbolea hii ya asili ya Supernature kwa bahati nzuri zaidi imekuwa msaada kwa mazao yote. Mazao yote ya mboga mboga, nafaka na baadhi ya miti ambayo tumeifanyia kazi imeonyesha mafanikio pia. Kwa hiyo ninaweza kusema kwamba hii mbolea ya asili ya Supernature haichagui zao wala haichagui hatua ya mmea. Ni pindi tu ambapo wewe unapoipata ukianza kuitumia utapata manufaa kwa kupitia mbolea hii.
Tuambie gharama zake na upatikanaji wake, inapatikana vipi na gharama zake zikoje kwa mtu ambaye anaweza kaa anahitaji hizo huduma.
Kwa sasa hatujakuwa na bei rasmi kwa sababu bado tuko katika mchakato wa kuingia kwenye soko kuu. Kwa hiyo nitashindwa kumwambia mteja kwamba itapatikana kwa gharama kiasi gani, isipokuwa kama anahitaji anaweza kuwasiliana na mimi ili aweze kupata maelekezo namna gani jinsi ya kuipata.
Sawa, waeleze unapatikana maeneo gani, mtu hata kama anawasiliana nawe inakuwa rahisi hata kuunganishwa na watu.
Ndio namba yangu ya simu ni 0717 46 66 91. Hiyo ndio namba ambayo inapatikana muda wote kwa ushauri na kwa chochote kile kinachohusiana na kilimo. Nitakuwa niko tayari kutoa msaada kwa yote ambaye atahitaji kuwasiliana na mimi.
Na tuambie kuhusu vifungashio, unavipataje, vina ubora gani kwamba haviwezi kuathiri hiyo mbolea yenyewe?
Vifungashio ninavyotumia kwa sasa, kwa hivi ninavyotumia kwa sasa at least vinajitahidi, lakini bado nitahitaji kubadilisha vifungashio bora zaidi kwa utaratibu wa mbolea za organic. Kuna chupa maalum zenye ubora maalum kwa ajili ya hizi mbolea za organic. Kwa hiyo kwa sasa nimepata zile ambazo tu zinaweza kunisaidia, lakini kwa baadaye itabidi nitapokuwa mzalishaji mkubwa zaidi kulingana na uhitaji, nitahitajika niweke oda kiwandani. Kwa hiyo kwa sasa niliweza kupitia pitia kwenye makampuni ambao kwenye viwanda ambao wanatengeneza plastiki kama Cotex pamoja na Banko. Banko ndo mwanzo walikuwa wananipatia dumu hizi hapa. At least zilikuwa zina kiwango kinachohitajika. Kwa hiyo baadaye nitatengeneza chupa bora zaidi ya hizi nitakapokuwa nimeingia kwenye soko kuu baada ya kukamilisha taratibu zile ambazo zimeelekezwa na mamlaka husika.
Asante. Tuambie kwamba mtu labda kwa mfano mtu kanunua, ina uwezo wa kukaa muda gani kabla ya kutumika? Yaani kwamba haijawekwa shambani, mtu anayo labda anasubiria msimu wake wa kuweka kupanda, inachukua muda gani yani bila kuathiri ubora wake?
Hii mbolea ya Supernature kutokana na ubora wake na namna ilivyotengenezwa kwa miundo ya kiasili ni kwamba ina uwezo kukaa muda mrefu, lakini muda ambao nimeukadiria mimi niliuchunguza kwa kuiangalia uwezo wake inakaa zaidi ya miaka 3, lakini mara nyingi namshauri ndani ya miaka 2 mtu ameshaitumia.
Kwa mfano tutolee mfano labda wa nyanya, bilinganya, pilipili hoho kama ninavyoona kwenye kifungashio chako hapo.
Ndio.
Labda kwa mfano ekari moja ya nyanya ukipanda, kutumia hiyo mbolea ya kwako ya asili, mtu anaweza kavuna kiasi gani tofauti na mtu ambaye hatumii mbolea, labda amepanda tu ile kienyeji bila mbolea aina yoyote, na yani kuna tofauti gani kati ya kutumia mbolea yako na yake, kwa mfano wa zao la nyanya?
Kwa upande wa zao la nyanya, kwa kawaida hizi mbegu huwa naweka viwango vya juu na viwango vya chini vya uzalishaji wa mbegu fulani, lakini wakulima wengi huwa hawafikii.
Wakulima wengi huwa hawafikii viwango na matokeo yake inakuwa ni hasara, kwa sababu anatumia gharama kubwa za uendeshaji, lakini katika mavuno anakuwa yuko chini ya kiwango. Kwa hiyo kupitia hii mbolea ya Supernature, msaada wake mkubwa ni kwamba inaupa mmea afya, wakati wote mmea unakuwa una afya. Kwa hiyo inaupa nafasi mmea kufikia viwango vinavyohitajika. Swala la uzalishaji, tunaanza sehemu ya kwanza katika kudhibiti magonjwa, lakini baada ya hapo bado katika swala la uzalishaji tunaangalia lishe muhimu zinazohitajika kwa mmea. Lakini kwa kuwa Supernature ina lishe linganifu, ina viwango vya virutubisho ambavyo vinahitajika muda wote kwa mmea, kwa hiyo itasababisha mmea wako utaweza kustawi vizuri, lakini pia utatengeneza vile vituma vya maua vingi, na hatimaye hivyo vituma vitamaliza safari yake kwa kupatikana kuwa maua na halikadhalika kupata tunda pasipo kudondoka. Kwa hiyo kupitia mantiki hiyo nasema kwamba ninampa uhakika mkulima atakapotumia mbolea ya Supernature itamnufaisha na atapata mazao kwa kiwango kikubwa kwa kile ambacho nakitarajia.
Tuambie unamshauri vipi mkulima au na pamoja na wajasiriamali wadogo kwamba kuna maonesho ya Nane Nane yanakuja mbele yako ambapo wewe utashiriki kupitia manispaa ya Temeke.
Ndio. Ndio.
Unawashauri nini kuhusu wao kujifunza hizo teknolojia na wewe utakuwepo pale Nane Nane Morogoro kwamba wafanyeje au utawakaribishaje?
Asante kwa wakulima wote kwa ujumla, lakini naanza na wale wakulima wadogo wadogo, kwa sababu ndo kidogo hata kipato kinasumbua, wanahitaji kuinuka kutoka pale walipo wawe na viwango vikubwa zaidi. Kwa hiyo ninawashauri wakulima kwamba wakulima wadogo wadogo, yani wasio wanakaa tu sehemu moja kwa sababu wanafanya kilimo, wajaribu kutafuta maarifa ya kilimo ili kusudi waende sawa na vile ambavyo inahitajika katika swala zima la uzalishaji, ikiwemo pamoja na kuzalisha mboga bora zenye sifa au matunda bora yenye sifa. Kwa hiyo waendelee kujifunza, na kupitia namba ambayo nimeitoa hapo wanaweza kuwasiliana na mimi, nitakuwa msaada kwao kuwapa ushauri, kwa sababu kuna malighafi ambazo wakulima zinawazunguka, na kanuni ya kilimo cha asili au kilimo hai wanasema kwamba kitu cha kwanza ujaribu kutumia mazingira zinazokuzunguka, yani malighafi za mazingira zinazokuzunguka ambazo zinatokana na uoto asili wa hapo. Baada ya hapo unaweza kuongezea vitu vingine. Kwa hiyo mkulima anaweza kujifunza kupitia vitu vinavyomzunguka, ni kiasi cha kujua tu kwamba ni namna gani ana malighafi za aina gani na azitumieje. Kwa hiyo kwa wale ambao hawafahamu, ushauri wangu ni kwamba wanaweza kanipigia simu nikawashauri nini cha kufanya kusudi waweze kuongeza viwango vya uzalishaji katika maeneo yao.
Lakini vile vile ongezea kwamba unawakaribisha waje kwenye banda la Temeke Nane Nane utakuwepo, au wakulima na wajasiriamali kwa ajili ya ushauri, kubadilishana uzoefu na vile vile kuuziana, kwa sababu utauza hizo bidhaa pia.
Ndio. Basi pia kwa eneo hilo ninawakaribisha, lakini ninaanza nao wakati yetu ya Mtoni na Temeke kwa ujumla. Tuwe tuna share idea, kubadilishana mawazo, waweze kujifunza vitu mbalimbali, na mimi pia nitakuwa msaada kwa yani kuanzia hapa ambapo unaniona mpaka kipindi hicho ambapo kama utabahatika kukutana na mimi katika hayo maeneo ya maonyesho, basi itakuwa ni vizuri pia. Kwa hiyo ninawakaribisha sana na waendelee kujifunza vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na kilimo, na hasa kwa upande wa hizi mbolea za asili.
Asante mama, kuna kitu cha kitaalamu cha kumuuliza?
Mimi nafikiri sijatosha.
Toshe.
Labda hapo katika washauri wakulima, kwa sababu Nane Nane wanakuja watatembea kwa wakulima mbalimbali, sio Temeke tu, na wenzetu wana wakulima wengine nao
Kwa hiyo sasa hapo wakaribishe wakulima kwa yale maonyesho ni ya kanda ya Pwani, sawa? Nane Nane jumla.
Ndio.
Kwa hiyo mkoa wa Tanga, Morogoro, Pwani na Dar. Kwa hiyo wao sasa wakaribishe wote waje kujifunza kwenye banda la Temeke manispaa hapo Nane Nane Morogoro.
wakaribisha wakulima mbalimbali watakaotembelea maonyesho ya Nane Nane
Kwa wakaribishe hivyo kwamba wakaribisha wakulima maeneo hayo yote utakuwepo Morogoro, maana Morogoro ni kwa ajili ya hiyo mikoa.
Morogoro na maeneo mengine.
Ndugu mkulima, popote ulipo, kupitia manispaa yetu hii ya Temeke, wakulima wote kwa ujumla katika banda letu la manispaa ya Temeke ninawakaribisha ili kusudi muweze kujifunza mambo mbalimbali. Kutakuwa na mambo mbalimbali ya kujifunza, kwa hiyo ni vizuri ukatenga muda wako mapema ili kusudi wakati huo usiweze kukosa hivi vitu ambavyo unatarajia kuvipata kutoka kwangu, ili kusudi tuweze Panuana mawazo, kuongeza ujuzi na ubunifu katika kilimo chako. Kwa hiyo niwakaribishe sana watu wa kanda zote ambazo zinahusika na hiyo upande wetu huu wa kanda ya Pwani. Kwa hiyo ninawakaribisha sana.